Yesterday we looked at the spirit of resistance ambazo huinuka ingawaje Mungu amesema it is your time to go. But as you are moving on, you find a lot of resistance on the way. And we were dealing with these resistances yesterday, ili kwamba nikuambie mpendwa, hata baada ya kuanza kuelekea kwa safari yako, hata baada ya huduma kuanza kupika, hata baada ya watu wewe maisha yako kuanza kuendelea. And I told you yesterday we have seen so many people ambao walianza vizuri na kweli walikuwa na upako mkuu wa Mungu, but on the way they went and slept, wakasahau ya kwamba ile vile walivyoanza shetani hakurudi. The devil kept on moving and resisting that they may not reach where they are going. It's called the spirit of resistance. And I say to you, my brothers and sisters, the only medicine of anything that breaks resistance is called persistence. Hakuna dawa ingine ya resistance katika maisha. It is only that you keep on doing what you are doing until you have a breakthrough. Hear me, my brother, my sister, and I pray today in the name of the Lord that my Father, you that sit enthroned in the heavenly places, may you use me for a blessing unto somebody's life today, that we shall be who God you created us to be, that we shall achieve what you created us to achieve, that we shall accomplish what you created us to accomplish, that we shall fulfill thy purpose for our lives. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for victory over every listener that hears me today. I pray for triumph in every way. In the mighty name of Jesus Christ. My Father, I'm praying this week for my people, my listeners, ambao walishinda vita za kwanza na wakaanza kusonga, lakini katikati ya kuendelea kwao, they find things coming up against them. I pray for success and victory in the name of the Lord. Kwa hii familia ndoa ilikuwa na harusi kubwa sana. Kwa hii familia ambayo ndoa ilifanyika kwa shamla kubwa sana. But on the way bumps were risen. Mambo ikaanza kutokea. My brother, my sister, I pray for your victory, for your success. And I decree and declare that you shall overcome in the mighty name of Jesus. Oh, my Father, my God. Today, brothers and sisters, I want to show you from the Bible about the spirit that it tries to return you from where you came from. Kuna roho itafutayo kukurudisha mahali ulikuwa kabla haujaanza kufanyia maono yako kazi. Kuna roho itafutayo kukurudisha mahali ulikuwa kabla Mungu haja kukomboa. Kuna roho itafutayo kukurudisha mahali ambapo ulikuwa kabla haujaanza safari ulio nayo. I pray for you today in the name of Jesus Christ. Wakati nikiingia kwa hii studio, I just looked at a message kwa simu yangu na nikaona mtu ameniandikia message akaniambia, "Pastor, what does it mean?" Sija kujibu, my sister, where you are, I know you are listening to me, but I found it necessary ili kwamba niiseme hapa kwa redio ya kwamba kuna hata ndoto unaota, yani Mungu alikutoa chini akakupeleka uko kwa safari ya kwenda mahali unaelekea, lakini zile ndoto unaota ni ndoto za utoto, yani ni ndoto za ukiwa mtoto, ndoto ukiwa mashambani, ndoto umevaa ile uniform ulivaa ukienda playing group. Ndoto zile unaota ni zile za kuona umevaa uniform ile ulivaa ukienda grade 1. My sister, I want to tell you, there is a devil that pursues you to return you to where you were before God began the journey with you. And I came here to speak to you today in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho mpendwa ya kukurudisha mahali ulikuwa.
Kabla haujaanza biashara, oh my Father, my God, ya kwamba wakati haukuwa na chochote, kabla haujafungua hiyo kazi, ulikuwa umejaza madeni kwa maduka ya watu, na Mungu akakusaidia ukafungua biashara yako, na sasa badala usonge kuendelea mbele, umejaza tena madeni. Sasa sio hapa, ni mahali unaendea vitu kwa wholesale. Yani mbeleni ilikuwa ni madeni ya unga ya kukula hiyo siku. Leo hauna madeni ya kukula hiyo siku, uko na madeni kwa sababu ya biashara ambayo Mungu alikusaidia kufungua. I want to speak to somebody today. Yani unarudi tu tena kwa shimo ya madeni, ingawaje Mungu alikutoa kukopa sukari kilo moja, sasa umefungua biashara, unakopa sukari kwa mangunia. Bado you are in debt. I'm praying for somebody today ya kwamba kuna siku ambazo ulikuwa unaishi katika makesi kwa sababu haukuwa umeanza kufanya kazi. Yaani ulikuwa kwa makesi ya jamii kwa sababu wewe hauna chochote. Mungu akafungua mlango ukaajiriwa, lakini hata baada ya kuajiriwa ile pepo ya makesi bado inakufuata, ya kwamba hata katika ile kazi ulioko bado makesi ziko, zinatoka kwa wenzako kazini, zinatoka kwa mkubwa kazini, zinatoka kwa supervisor kazini. Yani ile roho ya makesi iliyokufuata kabla ya kazi, hata ukiingia kazini bado hiyo mapepo inakufuata. I'm here to pray for you today in the name of Jesus. Mungu aliyetusababisha, nilikupatia mfano wa ndege jana. Mungu aliyekusaidia, my sister, my brother, ukaanza kukimbia kwenye runway. I came to say in the name of the Lord, may God help you to fly in the mighty name of Jesus Christ our God. May God help you to fly. May God help you to fly. Natangazia kila gari iliondoka parking, hakuna kurudi tena kwa parking in the mighty name of Jesus. Nasema natangazia kila ndege ambaye imeondoka kwa parking, hakuna kurudi pale tena in the mighty name of the Lord. Na mpendwa, nataka utangaze, mahali nilitoka hapo sirudi tena in the mighty name of Jesus. Mahali Mungu alinitoa huko sirudi tena in the mighty name of the Lord. Mahali Mungu alikuamua, I'm not going back there again in the mighty name of Jesus. I pray for you, my sister, my brother. Exodus chapter number 14 and verse number 5. Sikia hii maandiko mpendwa. Maandiko inasemaje? When the king of Egypt was told that the people and fled, the people did not flee. Mungu alilazimu Farao, unasahau kwa haraka sana. Na kuna mapepo mpendwa, usahau kwa haraka sana. Kuna watu ambao usahau kwa haraka sana. My Father, my God, kuna watu ambao usahau kwa haraka sana. Yaani wanakumbuka, wanasahau ya kwamba ni Mungu alilazimisha Misri iachilie Waisraeli. Mungu aliambia Musa namna gani? Ninajua Farao hata waachilia, but I will compel him. Nitamlazimisha Farao kuwaachilia. Oh my God. Lakini maandiko inatuambiaje? Wakati watu waliondoka hapa, Farao anauliza, what have we done? Why have we let the Israelites go? My question is, Pharaoh, did you let the Israelites go? Siku ambayo Musa alisimama mbele yako Farao, akasema, Farao, Mungu wa Ibrahimu, Isaka amenituma nikuambie, let my people go that they may worship me. Farao ulisema nini? Farao ulisema you do not recognize that in God. In fact, Farao ni swali uliuliza, who is the Lord? Huyo Mungu Maana Farao hautambui huyu Mungu. Sasa leo baada ya wao kuondoka, Farao anauliza, what have we done? Why have we let them go? Yani Farao amefika mahali amesahau kwa haraka sana ya kwamba si kuachilia nikitaka, ni kulazimishwa, nililazimishwa. Oh my God. Mpendwa, nataka ushike hili neno siku ya leo. Shetani anapokuwazia, mwambie si kuokoka mashetani mkipenda. Wakisema tunakurudisha kwa dhambi. Mpendwa, majaribu ya dhambi yanapokuja, unastahili kuinuka uambie shetani, si kuokoka mukitaka niokoke. Mulitaka kuniua kwa ulevi, mulitaka kuniua kwa umalaya, mulitaka kuniua kwa udanganyifu. Si kuokoka mkitaka, sirudi kule. Sio nyinyi mliruhusu niokoke, ni mkono wa Jehova ulinitoa kwenye dhambi na kaburi na mauti. Na Mungu akasema, nimekuokoa leo, enda ukatangaze Injili. Ndio maana Paulo anapohubiri Injili anafika mahali anaambia Agripa, Agripa, mambo unaona nikifanya sio kwamba ni mwanadamu aliniambia. Hey, ni maono niliona, na tangu siku nikutane na Yesu, I have not been ignorant, oh my God, of the visions of God. I am pursuing a vision. I am pursuing a dream. Hey, mpendwa, hiyo biashara haukufungua shetani akitaka. Mtu wa Mungu, hiyo huduma haukuanza shetani akitaka. Maandiko inasema the laborers are few. Kama unatumikia Mungu, jua ya kwamba hautumikii Mungu shetani akipiga makofi. Hapana, ni kulazimishwa. Farao amelazimishwa. Kwa jamii yenu yote hakuna mhubiri, ni wewe. Yaani kwa familia yenu yote hakuna mtu anaweza shuhudia Yesu, ni wewe. Jua ya kwamba mpendwa, haukusimamia Mungu shetani akifurahi. Ni kulazimishwa, alilazimishwa. Hasikuja kuambia unajua, look at what you say. Farao anaanza kujipanga, anaanza kupanga jeshi lake ili kwamba warudishe Israeli Misri tena. Oh my God. This is where I am today. Ya kwamba mpendwa, kuna mahali Mungu amekutoa. Hey, kuna mahali Mungu amekutoa, lakini kuna roho za shetani ambazo zinakimbizana na wewe. Jana tuliongea mambo ya maroho ambayo shetani huleta to resist, yaani anasimama mbele yako kukuzuia usiende. Lakini leo nataka nikuambie juu ya roho ambazo pia ukimbizana na wewe. Hey, uliziacha lakini zinakimbizana na wewe. Maandiko inasema Ibrania 12, wapendwa, tuangalie na tuwe macho kwa sababu ya dhambi tuzingayo, dhambi tufuatayo, dhambi inayotafuta ndugu yangu kukurudisha mahali ulitokea, dhambi inayotafuta my brother, my sister, ikurudishe mahali ulitokea. Leo nimekuja kusema tuwe macho, ya kwamba tuangalie, tuwe macho. Ni roho gani hii ambaye inatafuta kunirudisha mahali Mungu alinitoa? Mungu alikusaidia ukaolewa. My sister, pray for your marriage, pray for your family, pray, pray, pray ya kwamba shetani hautanirudisha tena kwa maombi ya kuombea mzee. Niliomba nikiwa msichana. Enough is enough. I'm not going back there again. Ya kwamba mimi niliomba ani Mungu anipe mke mzuri, shetani hautanirudisha kule tena. In the name of Jesus Christ, naomba kwa jina la Yesu aliye hai. My brother, pray for your family, pray for your children, pray that God will keep them, pray that God will deliver them, pray that God will save them in the mighty name of Jesus. Shetani asikurudishe mahali ulitoka.
In the mighty name of Jesus. Na kuombea tena na tena mpendwa, shetani asikurudishe mahali ulitoka. Mungu amekusaidia mtu wa Mungu. Ulianza kanisa, ukaanza na mama na mtoto wakiwa washirika. Oh my God, mchungaji mmoja aliniambia vile alianza kanisa katika ugumu, yaani walianza yeye na mke wake na mtoto mdogo na yule msichana alikuwa anawasaidia kazi nyumbani. Na sasa akaniambia walikuwa wanaenda kanisani wakiwa pasta, yani mama ndiye ataongoza ibada. Sasa hiyo pasta yuko pale ameshika mtoto mwingine, mshirika mwingine ni yule msaidizi wao nyumbani. Hey, yeye sasa ndio kupiga makofi, maana mzee sasa ndiye ameshikilia mtoto, ndio mama aongoze wimbo. Sasa ananiambia pasta, wakati ambapo mimi nasimama naanza kuhubiri, mtoto akianza kulia, oh, mama ameshika mtoto. Unajua wamama wako na njia ya kupoesha mtoto, yani tu njia ya kupoesha mtoto ni mtoto anyonye. Sasa kwa sababu mama hataki kunyonyeshea mtoto kanisani, inabidi atoke nje aende akashughulikie mtoto. Pengine mtoto anahitaji kubadilishwa napkins, so inabidi mama achukue mtoto atoke naye nje aende akashughulikie mtoto. So pastor anabaki yeye na msichana wa nyumbani. Sasa huyo ndiye tu amebaki hapo akihubiria, maana mama na mtoto ametoka nje. Mzee mchungaji amebaki yeye peke yake na msichana anayempikia nyumbani. Basi anatafuta injili. Sasa huyu nitamhubiria injili gani? Sasa huyu pengine hata hakupika chakula vizuri usiku, pengine hata chai amemeza asubuhi, ati ndiye amebaki pekee akiwa mshirika kanisani. Oh my God. Mungu anatoa mtu wa Mungu hapo. Mungu anaenda akiinua mtu. Mungu anaenda akiinua mtu. Mtu wa Mungu, omba. Tusiwahi rundi, tusiwahi rundi mahali ambapo tulianza. Kuna maroho ya tukimbizayo, ya kugawanya huduma, ya kuleta vita, ya kuturudisha mahali tulianza. Ninasema huko kwa jina la Yesu haturudi tena. Dada, omba kwa jina la Yesu. Ulikuwa na madeni kabla hujaanza biashara, omba Mungu, haurudi kwa madeni tena. Kuna maroho ikukimbizayo ikurudishe mahali ulitokea. I pray that God will never, we will never go back. Kama uko na historia ngumu kama yangu, omba Mungu ya kwamba, ndio maana nilisema mpendwa, katika kufanikiwa kwa haya maisha hauwezi tengana na maombi. Hauwezi weka maombi kando ukafanikiwa. Shetani atakushika mguu akurudishe mahali ulitoka, akurudishe kwa kijiji tena, akurudishe square one tena. I pray in the name of the Lord, usiwahi kuachiwa ushuhuda wa uchungu, ushuhuda wa kusemanga vile ulikuwa na magari, ushuhuda wa kuishi kusema vile ulikuwa na mashamba, ushuhuda wa kuishi kusema vile ulikuwa mhubiri. Na kuambia kwa jina la Yesu ya kwamba usiishi kusema. Unajua mtu anaporudi nyuma, shetani akikurudisha zero, hata maombi yako inakuwa ni maombi ya uchungu. Tazama Samson. Oh my God. Baada ya Samson kunyolewa, yani ile bitterness alikuwa nayo, Samson ameng'olewa macho, Samson ametobolewa macho, amekuwa entertainer kwenye factory za kusiaga ngano za Wafilisti. Maandiko inasema Samson alianza nywele imemea tena, na maandiko inasema, tazama maombi ya Samson. Samson hakuomba tena aishi. Samson hakuomba aishi tena. Alisema, Mungu, ninakuomba mimi nife pamoja na hawa Wafilisti, nikufe pamoja na wao, nikufe pamoja na wao. Hii ni maombi ya mtu aliyerudi nyuma, mtu aliyeng'olewa macho.
Mtu ambaye shetani amerudisha chini ya angamize, ninakuombea my sister kwa jina la Yesu, hautawahi rudi tena. Nasema hautawahi rudi tena mahali Mungu alikutoa, in the mighty name of Jesus. Siku ingine niliambia watu, naamini Mungu nisiwahi rudi tena, in the mighty name of Jesus. Moja, Mungu alinisaidia. Mimi hupenda kuhubiri kwa crusades sana. Mimi hupenda kuona watu wakiokoka. Mimi hupenda kuona nikiwa kwa uwanja. Mimi hupenda kuona nikiwa kwa street, kwa barabara, kuambia watu habari za Yesu. Na siku moja Mungu aliponisaidia nikaweza kuwa na spika moja. Mepeana ushuhuda huu tena. Mungu akanisaidia nikawa na spika moja na microphone moja na keyboard ya kukopa ya ndeni, na nikatoka nje pale Likie, nikaweka vyombo nje, mashini moja, microphone moja, spika ni moja. Nikaweza kusema pale Yesu ni Bwana. Upepo ukakuja ukabeba ile spika yangu moja, ukagonganisha spika chini, spika ikawa pieces. Yani sina spika ingine, spika ikawa pieces. My Father, my God, nikauliza Mungu, what is this? Mungu, huku ni wapi nimekuja? Huku ni wapi nimekuja kuhubiri? Sikia mpendwa, Mungu akanisaidia tukatengeneza ile spika, na mahali tulikuwa tunaiweka pale kwa kanyumba kalikuwa kwa kanisa, waizi wakakuja usiku akavunja ile kanyumba ka spika yangu, I mean, wakabeba ile amplifier, wakabeba ile microphone, wakabeba ile keyboard ya kukopa. Oh my God, kile walisahau sijui waliachaje, ni spika ambayo imechomelewa. Yaani wameenda na machine, wameenda na keyboard, wameenda na microphone. My Father, my God, naamka asubuhi naambiwa pastor, ile kanyumba kamevunjwa. Nasema Mungu wangu, hey, nimerudi zero, nimerudi mahali nilitokea. Nashukuru Mungu, siku hiyo nilijua kuomba. Naomba Mungu akusaidie mpendwa, ya kwamba onza maombi leo, ya kwamba sitawahi. Nikamwambia Mungu nisaidie, nisiwahi kuwa na spika moja tena. Nisaidie my God, nisiwahi kuwa na mashini moja tena. Nisaidie Mungu wangu, nisiwahi kuwa na microphone moja tena. Mpendwa, nataka uombe, omba kwa ajili ya biashara umeanza. My brother, my sister, Mungu amekutoa mahali ulikuwa na stock ya 1,000, Mungu amekusaidia, imefika kibanda hiyo yako stock imefika 5,000. Mama, omba, omba ya kwamba nisiwahi rudi kwa stock ya 1,000 tena. Oh my Father, my God, nisiwahi rudi mahali nimetokea. Farao anasema tukimbizane na wao tuwarudishe mahali wametoka. Nisikie mpendwa, kuna watu ambao kukua kwako chini ni furaha yao. Wacha nikuambie hivi tena, kuna watu ambao ukulia kula kwako ukiwa kula kwao ni wewe ukiwa chini. Furaha ya watu ni ukiwa chini. Kuna watu furaha yao ni wakati haujiwezi, ni wakati hauwezi kuendelea. Your failure is their benefit. Your downfall is their joy. My Father, my God, I pray for somebody listening to me today, wanaokungojea Misri tena ili wakuite captive wetu, nasema in the name of Jesus, you shall never return. I say you shall never return. I say you shall never return to the place where God has picked you from, in the mighty name of Jesus. Ndio maana Bartimayo alipoitwa na Yesu, Bartimayo amesema, Yesu, Yesu, mwana wa Daudi nirehemu, mwana wa Daudi nirehemu. Kuna watu wanamwambia Bartimayo, nyamaza Bartimayo. Pengine walikuwa wanapitia pale, maana Bartimayo ni kipofu. Wakikuta amepewa pesa wanaiba, wakimpeleka nyumbani wanampora. Kwa hivyo kuwa kwa Bartimayo kipofu kulikuwa ni furaha kwa watu wengine. Mimi nasema leo kwa jina la Yesu, wanaofurahia Shida zako kuanzia leo, kuanzia leo, in the name of Jesus, hawataziona tena. Nasema wanaofurahia shida zako washindwe in the mighty name of Jesus. Wanaofurahia shida zako, hati wewe ndio stori zao, wewe ndio hadithi zao, wakikutana ni taarifa zako wanapeana. Nasema in the name of Jesus, wanaofurahia shida zako washindwe, maana mahali Mungu amekutoa. Na inua mikono yangu nikisema hautarudi hiyo njia tena in the name of Jesus. Na watu wanafurahi, machozi yako ni furaha yao. Wakiona vile unalia wanasema, angalia haka, si kalikuwa kanajivuna vile kameolewa, sasa ona vile kanakaa, si kalikuwa kanaturingia vile ambavyo kamefungua biashara. Mimi nasema kwa jina la Yesu, wanaofurahia shida zako in the name of Jesus Christ, wacha wakuone juu. Penina alifurahi ya kwamba yeye ndiye kila siku anapewa congratulation, na mzee anamwambia wewe, Penina uko na watoto. Penina kanajiinua, kanajipondoa, kanaruka hapo mbele ya Hana. Saa ile kamepata mimba, hata mate kanatema hapo mbele ya Hana. Makayaba, I pray in the name of Jesus Christ. Wanafurahi, anafurahi ya kwamba Penina anafurahi Hana ana mtoto. Ana akaomba maombi ya uchungu. Oh my Father, my God, I pray for somebody today. Get out of your slumber and pray. Get out of your bed and pray. Get out of your comfort zone, Hannah, and pray. Usipatie Penina nafasi ya kucheka milele. Nasema in the name of Jesus, usipatie Penina nafasi ya kucheka milele. Rise up and pray in the mighty name of Jesus. Jabez, usiwapatie nafasi ya kukuita mwana wa uchungu milele. Rise up and pray. There is a God in heaven who hears prayer. There is a God in heaven who is not a respecter of persons. Mungu ameanza kukusongesha mpendwa, usilale. Yesu alisema watu walipanda mbegu wakaenda kulala, adui akakuja usiku. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, adui akikuja usiku tunamkamata saa 6 ya manane. Hey, my Father, my God, akikuja saa 9 kuna mtu yuko macho. Nasema kwa jina la Yesu, hatutarudi mahali tumetoka. Hata mji wa Nanyuki anasema hatutarudi mahali tumetoka. Kanisa la mji wa Nanyuki tunasema hatutarudi mahali tumetoka. We are progressing, we are moving forward in the mighty name of Jesus. Wanaofurahia kuwa kwako Misri, watu hawa wamewatumikia 400 years. Na nataka uelewe mpendwa, hata utumike miaka mingapi, hata uzeeke namna gani, as long as you are a slave, somebody will take advantage of you. Yani hata hawaoni umezeeka, yani hata hawaoni hata kutembea imekuwa ngumu. Yani Farao hawezi kuona ya kwamba watu hawa wamekutumikia for 400 years, angalau waachilie. Hawakuambii walipe, hawakuambii wanataka chochote, kile wamekuambia tu ni wachana mimi niende. Farao anasema hakuna mahali unaenda. Na hata Mungu akikusaidia, yani vile ambavyo Mordekai aliambia Esther, usipotusaidia msaada wetu utatoka mahali pengine. Yani hata baada ya kusaidika kivyako, bado shetani anakimbizana na wewe. Ah, my God, hata baada ya waliostahili kukusaidia kukosa kukusaidia, ukafaidika kivyako kimiujiza, Mungu akatokea, bado Farao anakuambia utarudi mahali ulitoka. Mimi nasema kwa jina la Yesu, haturudi mahali tulitoka. Waliofurahia kuwa kwetu chini hawatatuona tena kule. In the name of Jesus Christ, waliofurahia shinda zetu hawataziona tena in the mighty name of Jesus. Hana alipata mtoto anaitwa Samuel.
And the Bible said, Hana akachukua yule mtoto akapeleka kwa hekalu, akaambia mtumishi wa Mungu anaitwa Eli ya kwamba huyu mtoto nimemtoa kulingana na maombi yangu, nimemtoa abaki akae hapa kwa hekalu. Hawakuwa na Penina hiyo siku. So tazama, Hana anarudi nyumbani tena hana mtoto. Nina imani Penina kalikaa kule kakaanza kusema, angalia hata mtoto kamenyang'anywa, ama sijui alifikiriaje, sijui wewe unaona Penina alifikiriaje alipoona Hana amerudi tena nyumbani bila mtoto. Yaani huyu ambaye ulisema sasa umepata mtoto, sasa tena umeanza kurudi nyumbani bila mtoto. Ha, my God. Ha, my father. Hana anarudi nyumbani, ameacha mtoto kwa hekalu. Penina kanakaa kwa barakone, kanaanza kusema, angalia huyu alisema ako na mtoto, hata pengine amechukuliwa na mashetani. Haujawahi kusikia saa ile ambayo watu wamekuangalia hivi, wanaona kama umeanza, yani kuna kakitu hakaendi vizuri. Hautawahi sikia watu wakiongea kama hiyo siku. Yani watu wakaanza maneno, Penina anaanza maneno, Penina anaanza maneno. Nina imani Hana alisema huyo utamsikia akiwa nabii wa mataifa, lakini kando na huyo, wacha niongeze wengine watano. My God, maandiko inasema Hana alizaa wengine. I pray for you in the name of Jesus. Hana, wanaongojea kuona ukiwahi kuwa tasa tena. Hey, my God, wanaongojea kuwahi kusikia ya kwamba wewe hauna mtoto tena. Hana, hiyo story hawatawahi kuisikia. Nazungumzia Hana anayenisikiliza hapa, mtumishi wa Mungu, wanaongojea kuwahi kusikia hauna huduma tena. Nasema in the name of Jesus, washindwe ya kwanza, ya pili na ya tatu, in the name of Jesus. Wanaongojea kusikia hauko kazi tena, maana kuna maroho iliyokuzuia kupata kazi, alafu ulipopata kazi ile maroho bado inakufuata kwa ofisi. Wanangojea kusikia ati tena umefukuzwa na landlord. Nasema washindwe ya kwanza, ya pili na ya tatu, washindwe in the mighty name of Jesus. Mimi nasema in the name of the Lord, ukitoka mahali ulipo leo, sio chini unaenda, unaenda kiwango cha juu. The Bible said we are moving from glory unto glory in the mighty name of Jesus. Hana, Penina, usifikirieni utasa umerundia mimi. Ni mbegu nimepanda kwa nyumba ya Mungu, wengine wanafuata. I pray for somebody today. Tazama Farao anasema wacha tuende tuwachukue tuwarudishe mahali walitoka. Kuna mtu naombea siku ya leo, kilio ulicholia ukiwa miaka 25 na shetani anataka kukurudishia ile kilio ukiwa miaka 45. Nasema hiyo pepo ishindwe, ishindwe ya pili na ishindwe mara ya tatu kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema ile machozi ulimwaga ukiwa miaka 20, leo mama miaka imesonga, bado ulilia kwa sababu haukuwa na mtoto. Sasa watoto wamekuwa wakubwa, kilio kingine kimerudi. Nasema hiyo roho ya kukurudisha mahali ulitoka, hey, my Father, my God, hiyo roho ya kukurudisha kwa umasikini ambao Mungu alikufungulia njia upate kutoka, nasema in the name of Jesus, maroho ya kuturudisha mahali tulitoka yashindwe ya kwanza, ya pili na ya tatu, in the name of Jesus. I pray let there be a knockout. Maroho, my Father, my God. Oh, my Redeemer. Siku moja niliona ya kwamba huyu mnyama anaitwa nini? Giraffe. Giraffe akiwa kule kichakani, kukawa na simba. Simba anamkimbiza, simba anamkimbiza, simba anamkimbiza. Yule jamaa, yule giraffe Yule simba akaruka ili kwamba aweze kukamata shingo ya jirafa. Unfortunately, akamiza ile shingo ya jirafa akaanguka. Yule jirafa aligonga yule simba teke moja, yani alimgonga teke ya hasira. Kuna mtu naomba siku ya leo, gonga shetani teke ya hasira. Ukimwambia mahali nilitoka shetani, hautanirudisha hapo. Omba maombi ya hasira. Nilikuambia mpendwa, there is a time for everything. Kuna wakati wa maombi ya amani na kuna wakati wa maombi ya vita. Ndio sababu tumeambiwa tuvae silaha zote za vita. Kuna wakati wa maombi ya amani na kuna wakati wa kuomba maombi ya vita. Kuna wakati wa Daudi kuandika Zaburi 23. Oh Lord, you are my shepherd. You lead me beside the cool waters. You make me rest in green pastures. Kuna wakati wa kuimba Zaburi ya 35. Ah, my God, ya kusema ewe Mungu, usiache maadui zangu wakafanikiwa, malaika wako Bwana wawakimbize kwenye njia iliyo na giza tena iliyo terezi. Hey, my Father, my God, kuna wakati wa kila jambo mpendwa. Ukiangalia mahali Mungu alikutoa, usingoje tena Farao akurudishe pale. I pray for power. I pray for strength. Usikubali simba huyu anaitwa Shetani agurumaye kama simba hakurudishe mahali Mungu alikutoa. Piga yeye teke moja, amua kesha moja, amua kufunga wiki moja, amua maombi yenye fujo na useme, devil, I cannot go back to where I came from. Enough is enough. Hawezi kunirudisha mahali nilitoka. Hawezi kunirudisha mahali nilitoka. Naomba Mungu ya kwamba kuwe na wasikilizaji ambao watakasirika leo. Mpendwa, usipatie Penina nafasi ya kucheka. Oh my Father, my God, kama Hana angerudi nyumbani na akae bila kupata watoto wengine, oh, Penina angeishi kusema nilikuwa ninajua hawezi kulea mtoto. Mimi nakuombea mama, waliokuita tasa si upate mapacha kwa jina la Yesu aliye hai. Oh my Father, my God, wale walisema wewe ni wa bure, si waone ukipigiwa saruti in the mighty name of Jesus. Usikubali shetani akurudishe mahali ambapo ulitoka. Farao, tazama huyu jamaa anaitwa Farao. My time is almost over. But look at this man called Pharaoh. The Bible said, wanakaa kwa kikao cha cabinet. Anauliza, what have we done? We have let the Israelites go and they lost their services. Look at this. We have let them go and we have lost their services. Yani mateso ya Waisraeli ni furaha ya Wamisri. Kufinyika kwa Wamisri ni furaha kufinyika kwa Waisraeli ni furaha kwa Wamisri. Yani tumewaachilia waende. We have lost their services. What services are you talking about? Services za kutengeneza matofali bila hata kupatiwa raw materials. Services, what is services ambazo zinafanya mpaka Musa auwe mtu? What is services? Yani ile kazi Mungu anafanya. Nilisomea watu kanisani Lamentation chapter 5 and verse number 7. Maandiko inasema ya kwamba our father sinned and now we bear the burden. And verse number 8 inasema kwa sababu ya dhambi za baba zetu we have become slaves of our servants. Ah, my God. Yani tulistahili kuwa tunatawala, lakini tumefanyika kuwa watumishi, tumefanyika kuwa mateka, tumefanyika kuwa watumwa. Tuliostahili kuwa tukitawala, tumefanyika kuwa watumwa. Mama, ninakuombea kwa jina la Yesu, usikubali shetani akurudishe kwa utumwa tena.
Nasema usikubali shetani akurudishe kwa utumwa tena. In the mighty name of Jesus Christ, I pray in the name of the Lord, usikubali shetani akurudishe kwa utumwa tena. Wanasema we have lost their services. Yaani mateso yako ni furaha kwa mtu fulani. Yaani machozi yako ni furaha kwa mtu mwingine. Ukimwambia vile uko na shinda, wewe unaweza fikiria na kuhurumia, kumbe ni story unampatia ili kwamba apate cha kwenda kusema watakapokutana kwa kikundi cha wamama. I pray in the name of Jesus, hadithi zako kwa watu zibadilike. Nasema wanachozungumza juu yako kibadilike. We have lost their services. We have lost their services. I pray for you in the name of Jesus. Yani wewe leo hata muende wapi, watu wanajua wewe ndio wakusafu. Fulani, yani ile kazi ambayo ni ya chini kabisa, yani ile kazi hata kama ni nini, hata wamama wakienda kukutana na kuna mahali wageni wanangojewa, kuna mahali wageni wanangojewa, yani wanajuanga ni nani atapikia mkubwa chapati. Ehe. Lakini katikati ya hiyo sherehe pia wanajua fulani kazi yake hakuna ingine, huyo akuje aoshe sufuria. I pray for you in the name of Jesus. Hata wewe siku moja, hata wewe siku moja, nasema hata wewe siku moja upewe nafasi ya heshima, na ukianza kwenda juu, my prayer is you shall never return. I pray, my prayer is that you shall never return in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. You shall never return. Wakasema, the Bible says, oh my God, my time is up. He and his chariots made ready, and they took his army with him. He took 600 of the best chariots with all the chariots of Egypt and with officers. Oh my God. Tazama huyu jamaa anasema hawa watu tutawaendea. Mpendwa, nataka nikuambie kuna mahali maroho iko kwa mkutano ikisema hii familia tutaiendea. Huyu mama tutamuendea, amefanya harusi lakini tutamuendea. Huyu tutamrudisha tu. I pray that you shall not go to sleep. Yani umeanza biashara lakini kuna maroho yuko mahali inasema huyu tutamuendea, hata watoto wake hawatasoma, hata hii furaha yako nayo itaisha, hata hii huduma itaisha. Maroho yanakaa pale yakisema tutamrudisha tu huyu, tutafanya akose visa, huyu tutamrudisha tu. Yani umefurahi, umefurahi, hey, angalia vile Mungu amenitendea. Kumbe kuna cabinet ya shetani ambaye inakaa ikichora. Maana kufanikiwa kwako ni shinda kwa watu wengine, ni shinda kwa ufalme wa giza. Kufanikiwa kwa Joseph ni shinda kwa shetani, kwa sababu Joseph anaenda kukomboa taifa nzima. Shetani hafurahi, anakaa pale anasema tutamrudisha tu. Tutamrudisha. Wacha tu huyu mtoto afike grade 7, tutamrudisha nyumbani. Wacha afike class 8, tutamrudisha nyumbani. Tulisema hata waipata certificate. Sasa ameruka grade 6, mama amefurahi, akasema mtoto wangu hata anaenda kumaliza, hata anaenda kumaliza shule. Kumbe kuna cabinet ya giza, mpendo msikilizaji, ambayo ukaa ikifikiria vile wanaweza kukurudisha mahali ulitoka. I pray for you in the name of Jesus. May you declare, I shall never go back to where I came from. In the mighty name of Jesus. Mahali Mungu alining'oa, sitawahi kurudi tena. And this is my prayer for you as I pray, my brother, my sister. Kile kiwango Mungu amekutoa mama, yani ulikuwa hauna kazi, ulikuwa unategemea msaada wa kupewa, Mungu amekufungulia njia, umepata kibarua. I pray for you my sister where you are, hautawahi kurudi kule tena katika jina la Yesu. Watoto wako Uliwakopea chakula, uliwakopea unga. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hautawahi kurudi pale, in the mighty name of Jesus Christ. Watu walikuja kukuangalia ukiwa hospitali, yani you have become a sickling all over. Nasema ile mara ya mwisho walikuja kukuangalia, hata wakatoka wengine hospitali wakisema mahali tulimuacha ni yeye tu na Mungu, yaani kusema wameacha ukikufa, lakini kwa miujiza ya Mungu ukaamka ukarudi nyumbani. Kuna mtu naombea leo, hautawahi rudi kwa ile kitanda tena, in the mighty name of Jesus Christ. Maroho ya kukuvuta urudi nyuma ishindwe mara ya kwanza, ishindwe mara ya pili na ishindwe mara ya tatu. May my God bless you. God keep you. God prosper you. I commend you unto the Most High God and to His grace. Wherever you are today, declaring to you, kwa Farao hautarudi tena.